Hali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV? Waumini wa dini ya Kiislamu wameungana kwa pamoja mchini kote katika kusherekea sikukuu ya Eid al-Adha. Leo tupo maeneo ya Mji Mkongwe, maskani ya Lebanon. Tumekuja hapa kuongea na baadhi ya Waislamu kuonesha bashasha yao, kuonesha furaha yao, ni jinsi gani ambavyo wamefurahia hii sikukuu ya fungo tatu ambayo inajulikana kama sikukuu ya kuchinja.
Kwa jina naitwa Muhammad Ahmed Muhammad Falahi. Tuko wazaliwa wa mtaa wa Bahani. Leo tukisherekea sikukuu ya Hija, vijana wote kutoka sehemu tofauti katika maeneo ya Zanzibar tumejumuika pamoja tukifurahia sikukuu, na tunawatakia pia Wazanzibari wote kwa ujumla sikukuu njema yenye furaha kabisa, na pia tukimtakia pamoja Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi sikukuu njema, furaha pia yeye na familia yake kwa ujumla.
Naitwa Salum Abdallah Salum, ni mzaliwa Lebanon Brothers in Action. Kama unavyotuona ni kawaida yetu itakapofika Idil Fitri au Idil Adha kujumuika sote wazawa wa hapa na wengine wageni tunakuwa tunawaalika. Hiyo ndio inakuwa kawaida yetu na tunasali pamoja. Hii tulianza kufanya miaka nyuma, na kila miaka inapokwenda ndo inazidi kukua, yani kila siku zinapokadiria kuenda ndo siku zinakuwa, yani shughuli inazidi kupamba moto. Kama mnavyoona tulikuwa tunafanya watu kidogo, lakini alhamdulillah sasa hivi mamia ya watu wanahudhuria katika shughuli yetu. Uislamu alhamdulillah, ukiwa Muislamu, Uislamu unakufundisha moja kwa moja, yani vipi usherekee siku hii adhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idi yenu ni idi mbili, nayo ni Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Sasa hivi tumefika katika Idi al-Adha na alhamdulillah, unavyotuona hakuna miziki, hakuna mjumuiko wa kike na wa kiume kama wanavyofanya wenzetu katika idi zao, miziki, hakuna miziki hapa alhamdulillah. Tunafuata vile vile Allah na mtume wake alivyotuelekeza.
Eid al-Adha, Eid Mubarak. Sisi wana Bahani Waislamu wa mitaa hii ya Mji Mkongwe, kila Idi tunakuwa tunaadhimisha baada ya kusali sala zetu za Idi, tunakutana katika uwanja wetu wa Bahani hapa, uwanja wa viongozi wetu wenyewe, tumeamua uwanja wa viongozi wetu, marais pale wako na makamu, tunafanya sadaka, tunajuana waliokuwa wamehama mtaani, wamekuwa wametawanyika, kwenye siku ya Idi wanarudi wote kuja kusali katika msikiti wao hapa wenyewe maarufu msikiti wa Banaudi tunaita. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea Idi, Idi Mubaraka. Tunawatakia Waislamu wote Idi Mubaraka. Walai Waislamu, Idi na Uislamu una sheria zake na hikma zake, ina mawaidha yake. Kwa kufanya ni kufanya hikma ya kuyafata na kufuata misingi na njia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotaka tufanye, tufuate mle mle. Hatutakiwi kuweka ziada ya kitu chochote katika mambo hayo.
Salamu alaikum, Eid Mubarak for everyone. Tunasherehekea Idi hapa kwa pamoja, ndugu na jamaa, kwa kila mtu, na lengo kwa pamoja tunashirikiana hivi kwa kuombea dua wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Allah afanyie wepesi kwa kila hali insha Allah. Shukran.
Naitwa Ibrahim Ahmad Alfani, nakaa Vuga. Nafurahia sikukuu kusherehekea vizuri, tumemaliza salama na amani. Idi Mubarak.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.